Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi naitwa Mchungaji Mwonaji Elijah Tarimo wa Kisima cha Uzima. Na kusalimu tena na tunaenda kujifunza tena neno la uzima linalohusiana na hekalu la Mungu. Tunaenda kujifunza somo linaloitwa waharibifu wa hekalu la Mungu. Waharibifu wa hekalu la Mungu. Nianze kwa kusema ya kwamba wapo waharibifu wengi ambao wanaliharibu hekalu la Mungu. Wapo waharibifu wengi wanaolichezea hekalu la Mungu. Wapo watu ambao kwa makusudi kabisa wameamua kuliharibu hekalu la Mungu. Wapo watu ambao kwa ufahamu wao kabisa kabisa wameamua kulinajisi hekalu la Mungu. Naomba nianze na andiko la kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia. Nitasoma kama ilivyoandikwa kwenye Mathayo sura ya 26 mstari wa 61. Utaona maneno ambayo Bwana Yesu alikuwa anayaongea angali hai. Alisema hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema anaweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Waliinuka watu wakamshtaki Bwana Yesu wakasema ya kwamba alisema anaweza akalivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Kitu alichokuwa anakiongelea Bwana Yesu pale sio hekalu ambalo ni jumba lililojengwa. Hekalu la Mungu ni mwili uliokubeba wewe. Mwili uliokubeba wewe unaitwa hekalu la Mungu. Mwili uliokubeba wewe unaitwa nyumba ya Mungu. Mwanzo sura ya 2 ukiangalia ule mstari wa 7 utaona Mungu anafinyanga mavumbi ya ardhi, anatengeneza nyumba ambayo tunaiita leo hekalu la Mungu. Anatengeneza mwili kisha anamweka mtu ndani ya mwili. Mwili huo uliotengenezwa na Mungu ndio huo sasa tunaouita hekalu la Mungu. Mwili huo uliotengenezwa na Mungu leo ndio tunaouita hekalu la Mungu. Sasa kumekuwa na roho wengi sana ambao wanang'ang'ana kuliharibu hekalu la Mungu. Wanang'ang'ana kuliharibu hekalu la Mungu. Naomba twende taratibu, alafu utapata kujifunza jambo kubwa sana siku ya leo. Naomba nisome kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Maandiko yanasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Mstari wa 17. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Maandiko yanasema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hapa sasa unaweza ukachanganyikiwa kidogo kwamba je, mimi ni hekalu la Mungu? Naomba unisikilize vizuri. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47. Maandiko yanasema pale ya kwamba mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, na mtu wa pili atoka mbinguni. Huyu mtu wa kwanza ambaye ndio mwili huu uliotoka kwenye udongo ndio huo unaitwa hekalu la Mungu. Mtu wa pili ni wewe unayekaa ndani ya mwili. Sasa maandiko anasema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Mtu wa kwanza ambaye anatakiwa alilinde hekalu la Mungu ni wewe uliye ndani ya hekalu hilo ambaye ni mtu. Narudia tena, wewe uliye ndani ya huo mwili unaitwa mtu, ni roho. Wewe ndiwe ambaye inatakiwa uwe wa kwanza kwa kulilinda hekalu la Mungu, kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu. Mtu wa kwanza kuhukumiwa kwa sababu ya kuliharibu hekalu la Mungu ni wewe uliye ndani ya mwili huo, ni wewe uliye ndani ya hekalu hilo. Mwili wako ni wa thamani, ni hekalu la Mungu. Mwili wako ni wa thamani kuliko wa ng'ombe. Ndio maana huwezi kukuta mwili wa mwanadamu umekatwa vipande, vipo buchani, vimening'inizwa, vinauzwa. Huwezi kukuta. Mwili wako ni wa thamani sana, ni wa thamani kuliko wa mnyama yoyote. Ndio maana Mungu anasema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Sasa somo langu linaitwa Roho waharibuo hekalu la Mungu, yaani wale roho waharibifu wanaoliharibu hekalu la Mungu. Narudia tena, wewe ni mtu wa kwanza uliyepewa dhamana ya kukaa ndani ya hekalu hilo. Wewe ni roho uliyepewa dhamana ya kulilinda hekalu ambalo Mungu amekuheshimu akakuweka ndani yake. Mungu anaanza kwa kusema ya kwamba mtu atakayeliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Mtu wa kwanza kuja kuharibiwa ama kupigwa na Mungu kwa sababu ya kuliharibu hekalu ni wewe mwenyewe. Watu wengi wanajiuliza, jamani, mbona mimi sifanikiwi? Mbona mimi? Wewe ni mharibifu, kila siku unalinajisi hekalu ulilonalo. Umekuwa mzinzi wa ajabu kupitiliza, unalinajisi hekalu la Mungu kila kukicha, alafu unataka Mungu akufanikishe. Atakufanikishaje ndani ya hekalu ambalo ni najisi la ajabu kiasi hicho? Umekuwa ni mtu wa kulitumia hekalu la Mungu kwa ajili ya zinaa. Umekuwa ni mtu wa kuutumia mwili wako huu ambao ni hekalu la Mungu kwa ajili ya uzinzi na uasherati kila kukicha, alafu unataka Mungu akubariki. Umekuwa ni mtu ambaye unalitumia hekalu la Mungu vibaya. Kinywa chako ni sehemu ya hekalu la Mungu, unakitumia kwa ajili ya umbea kila kukicha, unakitumia kwa ajili ya kusengenya wengine, unakitumia kwa ajili ya kunena uongo juu ya watu. Umeua wengi kwa kupitia kinywa chako. Manake sehemu ya hekalu la Mungu imetumika kwa ajili ya kuua wengine. Hukumu ipo juu yako. Ndio maana maandiko anasema Mungu atamharibu mtu anayeliharibu hekalu la Mungu. Unatumia viungo vya mwili wako vibaya, unatumia hekalu la Mungu vibaya, unatumia hekalu la Mungu kinyume na makusudi ya Mungu. Unakuta mtu ameokoka analitumia hekalu la Mungu kwa ajili ya kumtukuza shetani, anatumia hekalu la Mungu kwa ajili ya kumuinua shetani. Naomba nisome andiko la kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6, nitasoma ule mstari wa 19. Mstari wa 19 na 20 imeandikwa, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mstari wa 20, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Swala kujiuliza, je, unamtukuza nani kwa kupitia mwili wako? Nani unayemtukuza kupitia mwili uliokubeba? Nani unayemtukuza kupitia hilo hekalu la Mungu ambalo Mungu amekupa dhamana ya kukaa ndani yake? Unamtukuza nani? Unakuta mtu ameokoka anacheza mamiziki ya duniani. Mtu ameokoka anatumia hekalu la Mungu kwa ajili ya kumtukuza shetani. Unamkuta anacheza nyimbo za duniani, majimbo jimbo ya ajabu yanayotoka kumtukuza shetani, manyimbo yanayotolewa shimoni na kuimbwa na vinywa vya kuzimu kupitia wanadamu. Unakuta mtu aliyeokoka kabisa amekaa naye anacheza kwelikweli nyimbo za duniani.
Unakuta kabinti ka kijana kameokoka kanasikiliza nyimbo za kina Diamond, si Harmonize, si nani, kanacheza, kanatumia hekalu la Mungu kucheza vijimbo vya duniani. Utapigwa na Bwana. Mwili wako ni hekalu la Mungu, na maandiko anasema sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Wa kwanza kuhukumiwa kwa sababu ya kuliharibu hekalu la Mungu ni wewe uliyepewa dhamana ya kukaa ndani ya hekalu hilo. Unalitumiaje hekalu lako? Unatumiaje hekalu la Mungu kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu lililo ndani yako? Aliyepewa kazi na Mungu ni wewe unayenisikiliza, ambaye ni roho. Ndiwe uliyepewa kazi ya kufanya hapa duniani. Maono ulionayo ni kazi ya Mungu. Je, unatimiza kazi ya Mungu kupitia hekalu la Mungu ama unatimiza kazi ya shetani kwa kupitia hekalu la Mungu? Nani anapokea utukufu kupitia hekalu lako ambalo ni hekalu la Mungu, yaani mwili wako? Unamtukuza nani kupitia mwili ulionao? Umeufanya mwili wako kuwa chombo cha kutumiwa ovyo ovyo na watu duniani. Hukumu haipo juu ya wale wanaotumia mwili wako, ipo juu yako wewe unayelitumia hekalu la Mungu vibaya. Unaotumia mwili wako kwa ajili ya kuiba waume za watu, unaotumia mwili wako kwa sababu ya kwenda kuiba wake za watu, unaotumia mwili wako kwa ajili ya kufanya uharibifu. Hukumu ipo juu yako wewe unayelitumia hekalu la Mungu vibaya. Ipo juu yako unayetumia hekalu la Mungu vibaya. Unajiuliza, watu wanakaa wanasumbua sana watumishi wa Mungu, kwamba mtumishi wa Mungu, mimi naona mambo yangu hayaendi, hayafaniki. Unatumiaje hekalu la Mungu? Mungu ameshaachilia kipigo juu yako. Huwezi ukafanikiwa kupitia mwili huo, kwa sababu mwili wenyewe umejaa unajisi, umelinajisi hekalu la Mungu, umeuchafua utu wa nje ambao Mungu aliingia gharama kuutengeneza. Maandiko anasema atakayeliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Mwili wako hauwezi ukakuruhusu kumiliki kupitia huo, kwa sababu ya unajisi ulioruhusu ukaingia ndani ya hekalu hilo. Mikono yako imepokea fedha najisi, na ulijua kabisa ni najisi, ni pesa ya wizi. Umeingiza vitu najisi ndani ya mwili wako, ulijua kabisa nyama ulioipokea imeibiwa. Unajua kabisa nguo ulioivaa imetokana na fedha ya unyang'anyi. Unaelewa na unafahamu kabisa ya kwamba hereni ulizovaa wewe zimetokana na wizi. Umenunua vitu vya wizi kwa fedha yako, ulijua kabisa kitu hiki na kinunua kwa bei rahisi, lakini ni cha wizi, alafu unavaa ni kiatu. Unalivisha hekalu lako, yani unaingiza vitu najisi ndani ya hekalu la Mungu, alafu unataka ufanikiwe kupitia hekalu hilo. Sahau, nakwambia tena, sahau kufanikiwa ndani ya hekalu lako hilo ambalo unalinajisi kila kukicha, ambalo unalitumia vibaya kila itwapo leo. Maandiko anasema mwili wako ni viungo vya Kristo. Bwana Yesu anasema, je, avichukue viungo vyake avifanye kuwa viungo vya kahaba? Anasema la hasha. Unatumia viungo vyako vibaya, unatumia viungo vya hekalu la Mungu vibaya, alafu unataka ufanikiwe kupitia mwili huo huo, uendeshe gari kupitia mikono hiyo hiyo ambayo unapokea nayo fedha za ulaghai na udhalimu kila kukicha. Unataka ufanikiwe kupitia mwili huo ambao uliiba nao mume wa mtu wiki iliyopita. Unataka ufanikiwe kupitia mwili huo wewe ambao uliiba nao mke wa mtu, ambao ulizini nao na kabinti ka watu juzi tu, alafu unataka Mungu akufanikishe kwa kupitia mwili huo huo ambao ulizini nao, ambao uliunajisi. Maandiko yanasema yeye atakayeliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Maisha unayoyaishi ni ya uharibifu, kwa sababu tayari kuna hukumu ya Mungu juu yako ipo.
Unatembelea hukumu ya Mungu inayotokana na kuliharibu hekalu lake. Narudia tena, Wakristo wengi wanatembelea hukumu za Mungu, wanatembelea hukumu za Mungu zinazotokana na kuliharibu hekalu. Unajiitaje Mkristo huku unasikiliza nyimbo za duniani na kuzicheza kwa kupitia hekalu la Mungu? How possible? Unajiitaje Mkristo huku unakula vyakula najisi kabisa, vyakula vya miungu? Unajiitaje Mkristo huku unakula vyakula vya matambiko na mazindiko kwa kupitia hekalu la Mungu, alafu unataka Mkristo wewe umiliki kupitia hekalu hilo? Unajiitaje Mkristo unayetaka kufanikiwa kupitia mwili huo ambao unakula nao vyakula vya maagano? Unakuta mtu anajiita Mkristo anashiriki vyakula vya maagano ambayo kibiblia havipo. Unapoitwa Mkristo, manake kile ambacho Kristo alikifanya ndicho ambacho itakuwa ukifanye. Kristo alishiriki harusi ya Kana. Kristo hakushiriki kipaimara wala ubatizo wa mtoto mdogo. Unashiriki mavyakula ya maubatizo ambayo Kristo hakushiriki wala hakufanyiwa. Unashiriki mavyakula ya maarobaini ya matanga. Unashiriki mavyakula ya dini ambazo hazieleweki. Wanasherekea sikukuu za miungu yao, sikukuu za mwandamo, sio ya mwezi, si zaidi, si za nini. Wanakuletea mavyakula na wewe unakula, unaingiza ndani ya hekalu, unanajisi hekalu la Mungu. Unapolinajisi hekalu la Mungu, Mungu anaachilia hukumu juu yako. Hukumu ile inasimama kwamba huwezi kulitumia hekalu hilo kwa sababu umelinajisi. Nampenda sana Danieli, alikuwa makini sana. Alipoambiwa ale chakula cha mfalme alikataa, kwa sababu alijua ya kwamba akila kile chakula atakuwa ameliharibu hekalu la Mungu, atakuwa analinajisi hekalu la Mungu, na yeye atakosa nafasi ya kulitumia hekalu lile kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa sababu maandiko yanasema basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kumtukuza Mungu katika miili yetu ni kuyatumikia makusudi ya kiungu yaliyo ndani yetu kupitia miili hii iliyotubeba ambayo ni mahekalu ya Mungu. Hauwezi kabisa kulitumikia kusudi la Mungu lililo ndani yako ndani ya hekalu najisi ulilolinajisi wewe mwenyewe. Haiwezekani hata siku moja. Naongea na wewe leo, utubu, umrejee Bwana, umwombe Mungu utakaso wa mwili wako ili uchafu ulio ndani ya huo mwili uondoke. Kitabu cha Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 7 na ule mstari wa kwanza. Maandiko anasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Mungu anatuita wapenzi wake, marafiki zake. Anasema kwa kuwa tuna ahadi hizo, basi tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili. Yaani tujitakase uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Utakatifu unatimizwa kwa kupitia hekalu la Mungu ambalo ni mwili wako katika kumcha Mungu. Ni utakatifu unautimiza kupitia hekalu lako ama ni ushetani wa ajabu unautimiza kupitia hekalu lako? Mrejee Bwana kupitia sauti hii, mrejee Mungu leo. Omba utakaso kupitia mwili wako ili uweze kutimiza utakatifu wa Mungu.
ulio ndani yako kwa njia ya mwili wako, nikimaanisha kumtukuza Mungu kupitia mwili wako. Mungu akubariki wewe unayesikia sauti hii, na akubariki wewe unayeyapokea maonyo ya Mungu haya, ili usije ukajitetea baadaye siku ya hukumu ya kwamba sikusikia ya kwamba inatakiwa kulichunga hekalu la Mungu ambalo ni mwili wangu. Geuka leo, tambua ya kwamba umepewa dhamana kubwa na Mungu ya kuulinda mwili huo ambao ni hekalu lake. Siku ya mwisho utakuja kuulizwa, nilikupatia hekalu ulitumie kwa ajili ya kazi niliyokutuma duniani. Je, ulitumia hekalu hilo kwa ajili ya kazi husika? Utaweza kujitetea kwamba shetani alinipinga. Shetani wa kwanza juu ya maisha yako ni wewe mwenyewe, jinsi unavyotumia mwili wako ni wewe mwenyewe. Shetani wa kwanza juu ya hatima yako ni wewe mwenyewe. Unalitumiaje hekalu lako? Unamtukuza nani kupitia mwili wako? Ni nani anayetukuzwa kwa kupitia hekalu hilo kubeba wewe? Hekalu hilo kubeba wewe limewaka tamaa kwa sababu ya kukaribisha maroho mengine ndani ya hekalu. Umekaribisha maroho ya uzinzi ndani ya hekalu. Hekalu linawaka moto, linadai kwenda kuzini. Hekalu linawaka moto, maroho ya uzinzi yamejaa ndani ya hekalu, yanalazimisha kwenda kuzini. Maroho ya uharibifu yamejaa ndani ya hekalu, umeyakaribisha mwenyewe. Unakaa unashindwa kujizuia. Ni mwimba kwaya lakini ni mzinzi, anawaka moto hatari. Ni mchungaji lakini anazina wake za watu. Unajiuliza hii inakuwaje? Amekaribisha mwenyewe mashetani ndani ya hekalu la Mungu. Roho wale wanang'ang'ana kuutumia ule mwili kwa ajili ya uharibifu, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa creator wa uharibifu ndani ya hekalu. Repent today, mgeukie Mungu leo. Maandiko yanaeleza wazi kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 1 ya kwamba wapenzi wangu, kwa kuwa mna ahadi hizo, basi jitakaseni nafsi zenu na uchafu wote wa mwili na roho, uchafu wote wa mwili na roho, huku mkitimiza utakatifu katika kumcha Bwana. Uharibifu uliojaa ndani ya mwili wako unaokutesa leo umetokana na we mwenyewe. Utasema, mchungaji, unajua saa nyingine ni roho za familia, roho za ukoo. Maandiko anasema Yesu alitutoa kwenye mwenendo wa familia. Baada ya kutolewa kwenye mwenendo wa familia, maana yake hakuna tamaa inayoweza kuwaka ikailazimisha roho yako kutenda dhambi kwa kupitia mwili huo. Lakini wewe tamaa za dunia zikakulazimisha kuutumia mwili wako vibaya. Leo unafanya maombi, Baba Mungu, kwa jina la Yesu, unaomba, unaomba, ukimaliza maombi tu pale tayari mahubiri ya tamaa za mwili yanaanza, uende ukazini na nani? Unaanza kukumbuka uharibifu. Wewe umekuwa ni mtu wa kuanguka dhambini na kutubu, kuanguka dhambini na kutubu kila siku, kwa sababu ya uharibifu uliokaribisha ndani ya hekalu la Mungu. Mwombe Mungu rehema leo, umwambie utakase mwili wako, hekalu lake liwe safi, na Roho wa Mungu akusaidie auondoe huo unajisi uliokaa ndani ya hekalu la Mungu. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Warumi 8:26 ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, hutusaidia kuomba hata kusikoweza kutamkika, hutuombea kwa Mungu kama apendavyo Mungu. Muombe Roho Mtakatifu leo baada ya kuomba utakaso wa mwili huo, kwamba Roho wa Mungu remove any weakness in my body, aondoe udhaifu huo unaosababisha wewe uwe kiumbe wa ajabu wa kulitumia hekalu la Mungu vibaya. Roho wa Mungu akusaidie leo kwa jina la Yesu Kristo, ili uweze kulitumia hekalu la Mungu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Narudia tena, ili uweze kulitumia hekalu la Mungu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mungu akubariki wewe ambaye utageuka kupitia sauti hii na kumrejea Bwana. Na kuanzia leo usiutumie mwili wako tena vibaya. Usitumie hekalu lako kwa ajili ya kuangusha wengine. Usitumie mwili wako kwa ajili ya kuangamiza wengine. Usitumie mwili wako kwa ajili ya kuwaingiza wengine motoni. Usiwe chombo cha kuwaingiza wengine jehanamu. Uwe chombo cha kuwatoa watu wengine jehanamu. Uwe chombo cha kuwatoa watu ndani ya dhambi. Mwili wako usiwe chombo cha kuangamiza watu. Wewe unayesikia sauti hii, wewe usiwe chombo cha kuangamiza watu. Usiwe shetani wa watu, bali uwe chombo cha kuokoa wengine. Mungu akubariki unayesikia ujumbe huu, na Roho Mungu akusaidie upate kutubu katika kweli na udumu katika kweli, ili saa ajapo Kristo Yesu akukute ukiwa salama. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Mchungaji Elijah Tarimo wa Kisima cha Uzima. Kwa maombi na maombezi unaweza ukawasiliana nami kwa namba 0746002266, 0746002266. Mungu akubariki sana, nikutakie amani ya Bwana na Kristo kupitia Roho yake Mtakatifu akusaidie. Shalom.